Kampuni ya ndege ya Air France yazindua safari mpya kutoka Paris hadi Kilimanjaro, Tanzania. Safari hadi Kilimanjaro zitafanyika kwa wiki mara tatu kupitia Zanzibar. Safari hizo zitafanywa na ndege ya kisasa aina ya Airbus A350-900 yenye uwezo wa kubeba abiria 324 katika madaraja ya Business, Premium Economy na Economy.
As we welcome the first Air France to Kilimanjaro International Airport since 1986. So it has been 28 years. Honorable Minister, this significant addition to our airport family represents not only a boost in connectivity that will directly enhance our tourism sector, but also present an immense opportunity to us as a service provider to enhance the travel experience for all those who pass through Kilimanjaro International Airport.
Karibuni sana Kilimanjaro. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na mimi mwenyewe kama mwenyeji wenu, karibuni wote. Mheshimiwa Balozi, karibu. Watu wa Air France karibuni, na wageni wengine wote karibuni. Sisi watu wa hapa tunajisikia fahari kuwapokeeni na tunawapongeza wote waliofanya jambo hili kuwezekana. Tunajua imefanyika kazi kubwa.
As the Air France country manager in Tanzania, I am thrilled to witness the strengthening of ties between France and Tanzania. The introduction of this route not only opens new horizons for tourism, but also fosters closer economic and cultural exchanges between our two countries. Opening new opportunities for adventure travelers, nature enthusiasts, and culture seekers. And while the flight replaces the Dar es Salaam route, our passengers to the coastal city continue to gain unlimited access through Air France's partner, KLM.